A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idi Amin Dada Ummi alikuwa ni afisa wa jeshi aliyewahi kutawala Uganda kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1979. Duniani anatajwa kama Butcher of Uganda, yani mchinjaji wa Uganda. Kule kwao Uganda alipewa lakabu ya Kijambia, yani upanga mdogo. Huyu anahesabiwa na wanahistoria kuwa ni mmoja wa madikteta wabaya zaidi waliopata kutokea duniani. Amini alizaliwa huko Koboko, kaskazini mwa Uganda. Mwenyewe hakuwahi kuandika historia ya maisha yake na wala hakumruhusu mtu yeyote kufanya kazi hiyo. Hivyo hata tarehe ya kuzaliwa kwake bado ni kizungumkuti hata sasa. Wengi wanaamini kuwa huenda alizaliwa mwaka 1925. Wapo pia wanaodai ya kwamba alizaliwa mwaka 1923. Lakini mwanawe Hussein Amin aliwahi kutamka kwamba baba yake alizaliwa mwaka 1928. Baadaye Idi Amin aliitwa baba wa Idi Amin aliitwa Andreas Nyabire aliyekuwa Mkatoliki. Alisilimu mwaka 1910 akabadili jina na kuitwa Amin Dada. Alitokana na kabila la Wakakwa. Mama wa Idi Amin ni wa kabila la Lugbara lenye asili ya Sudani. Idi Amin alipata kujiunga na shule ya Kiislamu huko Bombo mwaka 1941. Lakini aliacha shule miaka michache baadaye na kuingia katika kazi za vibarua kabla ya kujiunga na jeshi la kikoloni mnamo mwaka 1946 akiwa kama msaidizi wa upishi, huku akiendelea kupata mafunzo ya kijeshi. Alipohitimu mafunzo mwaka 1947 aliajiriwa katika kikosi cha nchi kavu kama kuruta. Mwaka 1949 kikosi chake kilipelekwa kaskazini mwa Kenya kupambana na waasi wa Kisomali katika vita vya Shifta. Mwaka 1952 kikosi chake kilishiriki katika vita vya Mau Mau, ndipo akapandishwa cheo na kuwa koplo. Mwaka 1953 akaukwaa usajenti na mwaka 59 akapandishwa na kuwa afande wa daraja la pili, yani warrant officer. Hicho ndicho cheo cha juu kabisa kwa Waafrika weusi katika jeshi la Kiingereza kwa wakati huo. Mwaka 1962 kufuatia uhuru wa Uganda, Amin alipandishwa na kuwa kapteni. Mwaka 63 akawa meja na mwaka 64 akateuliwa kuwa naibu kamanda wa jeshi la Uganda. Idi Amin alikuwa ni pandikizi la baba, jitu lenye miraba, mwili mpana, urefu wa futi 6 na inchi 4 na misuli ya nguvu iliyojengeka kikakamavu. Ndio maana aliwahi kushikilia ubingwa wa masumbwi wa uzito wa juu mwepesi, Light Heavyweight Championship, kwa miaka 10 mtawalia kutoka 1951 hadi 1960. Kadhalika alikuwa bingwa wa kuogelea na pia mshambuliaji hatari katika mchezo wa mpira wa raga, rugby, alipokuwa akichezea timu ya mchezo huo ya Nile RFC. Mwaka 1966 Rais wa Uganda Milton Obote alitambulisha mabadiliko ya katiba yaliyofutilia mbali utawala wa kijadi uliokuwa ukishikiliwa na Kabaka Mutesa wa pili wa kabila la Baganda na kutangaza rasmi kuwa mamlaka yote ya nchi yatakuwa chini ya rais. Ndipo akampandisha cheo Idi Amin kuwa kanali na pia kumteua kuwa kamanda mkuu wa jeshi, yani CDF. Amin akaongoza mashambulizi katika kasri la Kabaka yaliyopelekea Mutesa wa pili akimbilie uhamishoni huko Uingereza. Akiwa mkuu wa jeshi, Idi Amin Dada alianza kuwaingiza kwa wingi jeshini watu wa makabila yake, Wakakwa, Walugbara na baadhi ya makabila ya kusini mwa Sudan. Akajihusisha pia katika kuwasaidia waasi wa kusini mwa Sudan. Lakini pia mnamo mwaka 1969 akafanya jaribio dhidi ya maisha ya Obote bila mafanikio. Hata hivyo, mwaka 1970 aliteuliwa kuwa kamanda wa vikosi vyote vya majeshi, yani Commander of the Armed Force. Baadaye Obote aling'amua hila na nyendo za Idi Amin na hivyo ufa ukajitokeza katika usuhuba wao.
Ndipo Obote akamvua madaraka ya ukuu wa majeshi yote na kumwacha na ukamanda wa jeshi la ulinzi tu, na akapanga kumtia nguvuni ili ashitakiwe kwa matumizi mabaya ya madaraka na mali za jeshi. Idi Amin alipobaini mpango huo wa Obote aliamua kupindua nchi tarehe 25 Januari 1971, Obote akiwa katika mkutano wa Jumuiya ya Madola huko Singapore. Vikosi viliufunga uwanja wa ndege wa Entebbe, wakaliteka jiji la Kampala, wakayazingira makazi yote ya Obote, makazi ya Obote na kufunga barabara kuu zote zielekeazo huko. Redio ya Uganda ikarusha matangazo ya kumlani Obote kwa rushwa na upendeleo. Idi Amin akalihutubia taifa akisema kwamba yeye ni askari na si mwanasiasa, hivyo serikali ya kijeshi itasalia madarakani kwa muda mfupi tu kurekebisha mambo kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa kidemokrasia ambao utaitishwa mara tu hali itakapotulia. Akaahidi kuwaacha huru wafungwa wote wa kisiasa. Hotuba yake ilishangiliwa mno mitaani. Lakini juma moja tu baada ya mapinduzi, Amin akajitangaza kwamba yeye ndiye rais wa Uganda, amiri jeshi mkuu, mnadhimu mkuu wa jeshi na mkuu wa jeshi la anga. Akabatilisha vipengele vingi vya katiba ya Uganda. Matamko ya kijeshi yakawa juu ya sheria zote za nchi. Aliivunja idara ya usalama wa taifa na kuanzisha idara ya uchunguzi ya taifa, SRB, State Research Bureau, ambayo makao makuu yake huko Nakasero yaligeuzwa kuwa chemba za mateso na mauaji ya raia. Aliwatimua jeshini askari wote waliotokana na makabila yenye ukaribu na Obote, Walango na Waacholi. Baadhi yao waliteketezwa katika mabwalo ya jeshi huko Mbarara mwezi Julai mwaka 1971. Mwaka 1972 Idi Amin akatangaza kile alichokiita kuwa ni vita vya kiuchumi, akisema, "We are determined to make ordinary Ugandan master of his own destiny and above all to see that he enjoys the wealth of his country. Our deliberate policy is to transfer the economic control from you, to deliver the economic control of Uganda into the hands of Ugandans for the first time in our country's history." Yaani tumeamua kumfanya Mganda wa kawaida kuwa ndio mmiliki wa mustakabali wake. Na juu ya vyote hivyo tunataka kuona kwamba Mganda huyo anafaidi utajiri wa nchi yake. Siasa yetu ni kuhamisha udhibiti wote wa uchumi wa Uganda kwenda kwa Waganda wenyewe kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya nchi yetu. Vita hivyo vilihusisha kunyang'anywa kwa mali za Waganda wenye asili ya Kiasia na Kizungu. Maduka, makampuni na viwanda vikubwa vilikabidhiwa kwa Waganda. Mali hizo walipewa wafuasi wake au watu wa kabila lake au watu wenye ukaribu naye kiujamaa ambao hawakuwa hata na uzoefu wa biashara. Hili lilipelekea kuporomoka kwa uchumi wa nchi hiyo. Wahindi na wazungu walinyanyaswa mno na wakalazimika kukimbia nchi. Wengi wao walihamia Uingereza, Marekani na baadhi ya nchi za Jumuiya ya Madola. Kutokana na udikteta wa Idi Amin, serikali ya Uingereza ilivunja uhusiano wote wa kidiplomasia na Uganda mnamo mwaka 1977. Hapo Idi Amin akatangaza kwamba yeye ndiye mshindi wa Uingereza. Ndipo akajiongezea lakabu ya CBE, Conqueror of British Empire, yaani mshindi wa dola ya Kiingereza. Kisha akawafanyia wazungu jambo ambalo mwenyewe aliliita a small revenge, yaani kisasi kidogo. Alikusanya wazungu kadhaa katika jiji la Kampala na kuwalazimisha wambebe akiwa ameketi kitini juu ya machela, kama vile babu zetu walivyowabeba wazungu enzi za utumwa. Walimtembeza umbali wa mita kadhaa huku wakipigwa picha ambazo baadaye zilichapishwa katika fulana na kusambazwa ndani na nje ya Uganda. Ni kuanzia hapo Idi Amin alijilimbikizia vyeo na sifa mbalimbali. Sifa zifuatazo zililazimishwa zisomwe sambamba na jina lake katika habari: His Excellency, yani mtukufu; President for Life, rais wa maisha; Field Marshal, Alhaji Idi Amin Dada, VC, DSO, MC, CBE, Lord of all beasts of the earth and fishes of the seas, yani bwana wa wanyama wote wa ardhini na samaki wote wa baharini, and the conqueror of British Empire, na mshindi wa dola ya Kiingereza, in Africa in general, katika Afrika kwa ujumla, and Uganda in particular, na bilhusus Uganda. Nadhani hali hii ya kupenda sifa asizokuwa nazo na kujiamini kulikopita kiasi ndivyo vilivyomfanya afanye kosa ambalo hakulisahau maishani mwake. Oktoba 25 mwaka 1978 aliivamia Tanzania kwa kuteka eneo lote lililo ngambo ya mto Kagera, akidai kwamba mpaka wa nchi hizi mbili uwe mto Kagera. Hapo ndipo aliposhikishwa adabu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianza kwa kulihamasisha jeshi la wananchi kujiandaa kwa mapambano. Kisha akageukia kuhamasisha umma wa Watanzania hata ukawa kitu kimoja dhidi ya uvamizi wa nduli Idi Amin. Vita vile viliitwa Operation Chakaza. Shambulio la nguvu lilianzia Mtukura mnamo saa 9 ya alfajiri ya tarehe 19 Novemba hadi saa 12 alfajiri. Mahandaki na majeshi ya Idi Amin yalikuwa yameshachakazwa. Siku nne baadaye, brigedi tatu za JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, chini ya mabrigedia Luhanga, Mwita Marwa na Silas Mayunga zikaingia mzigoni na kuanza safari iliyokuwa ndiyo mwanzo wa mwisho wa enzi za Amin katika Uganda. Mwanzoni mwa Januari mwaka 1979 majeshi ya Amini yalitimuliwa kabisa kutoka eneo la Tanzania na baadaye kuungana na jeshi la Tanzania likaungana na jeshi lililoundwa na wazalendo wa Uganda, UNLA, Uganda National Liberation Army, kuelekea Kampala. Pamoja na msaada wa majeshi ya Libya, Idi Amin alizidiwa. Aprili 11, 1979 Kampala ikatekwa. Amini akatoroka nchi kwa kutumia helikopta akaelekea Libya ambako aliishi mpaka mwaka 1980 alipohamia Saudi Arabia ambako aliishi hadi tarehe 6 Agosti mwaka 2003 alipofikwa na umauti. Ukitalii maisha ya Idi Amin, jambo moja linajitokeza: kujikweza. Kujikweza ni ile hali ya mtu kutamani kujipachika sifa hata zile asizokuwa nazo. Inasemwa kwamba aliwahi kwenda chuo kikuu na kulazimisha apewe cheo cha udokta, yani shahada ya udaktari PhD, ambayo hakuwahi kuifanyia kazi wala hakusoma kufikia cheo cha kupata degree. Lakini pia inadaiwa alilazimisha aitwe Alhaji ilhali hajakwenda Maka kuhiji. Mtu mwenye tabia hii ya kupenda kila sifa njema aionayo iwe yake, kwa hakika ni tabia mbaya na anakuwa mtu aliyevuka mipaka. Ndio maana hata Firauni alipomaliza kujipachika sifa zote njema njema akadai mpaka uungu uwe mali yake. Qur'an tukufu inatoa kago ya tabia hii katika sura yake ya kwanza kabisa, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hapa tunafundishwa kwamba kila sifa njema tuikutapo tujue ina mwenyewe na tunatakiwa tuirejeshe kwake, na mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu. Ni kwa kuendeleza tabia hii tu ndipo tutaepukana na tabia ya kupenda sifa na kujikweza. Bila shaka tabia ya kujisifu mno si ya mwanadamu anayejitambua, maana ni Ibilisi ndiye aliyeonyesha tabia hii tangu mwanzo wa maisha yake. Watu wema wote aghlabu huzikataa hata sifa njema walizonazo pale inapotokea wakasifiwa kwa namna ya kutukuzwa wao wenyewe badala ya yule aliyewaumba. Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam aliwahi kuitwa mwalimu mwema na mtu mmoja, lakini alimwambia yule aliyemsifu, mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni Mungu peke yake. Luka 18 mstari wa 19. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya kubatilika kwa masingizio aliyozushiwa na kuthibitika kwa sifa zake za ukweli na uaminifu, anakaririwa na Qur'an tukufu akisema, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisui illa man rahima rabbi, wala sitakasi siitukuzi nafsi yangu, kwa sababu kwa kawaida nafsi ni yenye kuamrisha mambo maovu na mabaya, isipokuwa yule aliyerehemewa na Mola wangu. Surati Yusuf aya ya 54. Hapa tunafundishwa ya kwamba sifa njema hasa ni mali ya Muumba wetu, Na kwamba mwanadamu anaweza kuzifikia sifa hizo njema kwa rehema tu ya muumba huyo, wala si kwa ujanja ujanja wa kibinadamu. Kupenda sifa na utukufu ndicho chanzo cha udikteta wote duniani. Mtu hujiona kwamba yeye ndiye anayefaa zaidi kusikilizwa na kuwaongoza wengine, ndipo hufikia akapindua hata uongozi uliowekwa kisheria na raia, na hata kuwadhuru na kuwaangamiza wale watakaojaribu kwenda kinyume na mawazo yake. Kama wanasiasa, viongozi na watu wote duniani wangeshika usia wa Qur'an tukufu wakizirudisha sifa zote njema kwa Allah, bila shaka vurugu nyingi zingeadimika. Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu akifafanua maana ya aya ya pili ya sura Al-Fatiha anaandika, usemi huu alhamdulillahi unatafsirika kwa njia mbili. Kwanza ni kwamba sifa zote njema zipatikanapo zirudishwe kwa Allah, na pili, kiumbe chochote hakina haki ya kupewa sifa yoyote isipokuwa ile ilichopewa na Mwenyezi Mungu tu. Hivyo tuepuke majisifu, maana kujisifu tunaweza kupenda sifa au kutaka kupewa sifa ni haki ya Mungu pekee. Kujitoma katika tabia ya kupenda sifa ni kuingilia hadhi ya Allah. Naudhu billahi min dhalik. Wassalam. Ndimi Abu Talha Abdullah Khamis Mbanga Kungwi,